Now, ladies and gentlemen, au vipi bana?
Eh bwana, hatuna sababu ya kugonga ngoma za wa Nigeria wakati tunao sisi, tuna watu, tuna platform, unaelewa eh?
Yeah, man. We have platform. Mm-hmm. Yeah.
Watu wako na ma platform.
Hatupigi tena, hatupigi tena wakina Joeboy.
Mm.
Mtatusamee.
Na kina Omale.
Bana, noma sana. Dakika zetu zimekimbia kidogo, lakini big shout sana kwa Vodacom, shangwe shangwena, kwa sababu wanatupa energy sisi kuendelea kuwa hapa. Lakini Toby Peanut Butter, GNM Cargo, bana, shout out mingi sana.
Yeah.
Naomba kila Jumanne bana, Sport Extra inaingia mtaani kwako, si ndio?
Mm.
Eh?
Yeah, man.
Kabisa kabisa kabisa.
Hii ni Plus 255 Global Radio Bongo 255 ndio unaisikiliza. No Ring the Vago, by the way, usishangae yani from now, man, yani.
Out of nowhere.
I drop like an angel.
Yeah.
Noma.
No Ring the Vago, she's in the house. That boy stay with George, DJ Big Daddy, nyuma kamera Jimmy, Platform in the house.
Yeah, yo.
Yeah.
Yeah.
Inakuwaje bro?
Alhamdulillah bro, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzuka sana. Umeenda mjini mzee wangu. Eh?
Yeah, tunasogea kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Si ndio eh?
Safi.
Yeah.
E bana, noma sana. Mimi nilivyoona hii track yako nikasema kwamba mziki wa Kinigeria ni ndo hivyo yani tunauagaga, lakini wisi kama ni tuni fulani hivi ya Kiniger bado tumebaki pale pale.
Yeah. Yeah.
Umekuwa inspired na nani mzee wangu?
Cha kwanza nilikuwa kwenye kutafuta sound yangu ambayo nikija nayo mtu ataweza kumfahamu Platform tofauti na awali nilivyokuwa nafanya.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata sound ambayo ukisikiliza ina uafro ndani lakini ubongo flavor mwingi sana. Na hata ukinisikiliza pia nimefanya kumix bongo flavor na ladha tofauti ya afro.
Mm.
Mm.
Yeah, so huko nilikuwa katika kujitafuta na alhamdulillah nimepata mziki ambao Watanzania wamenipokea na nashukuru, ni mapokezi makubwa sana.
Yeah.
Sikutegemea.
We ni msanii ambaye umeweza kwenda, yani ngoma lako limeenda sana, lakini tulikuwa napiga story na mtu akaniambia ujamaa inawezekana ni promotion ndio itakuwa inamkwamisha ama ni aje, kwa sababu goma limeenda kuliko wewe yani.
Yeah. Unajua katika swala la promotion management yangu inapambana sana kwa sababu toka tumeanza project ya kwanza tulitoa kipindi cha corona kile.
Mm. Mm.
Walihakikisha nasogea watu wananifahamu na naamini kwamba mi sina haraka hiyo ya kufika. Umeona, kwa the way wanavyopambana wao mi na appreciate, na katika swala la promo wanatia nguvu kubwa sana, na ndio maana hata hii project ambayo niliwakabidhi waliniambia umeleta sound ambayo si wenyewe hatukutegemea, kwa acha tufanye kazi yetu.
Mm.
Yes, kwa hiyo nadhani ni mwanzo mzuri wa mimi na uongozi wangu, kwa Watanzania wategemee vingi tu kutoka kwao.
Yeah.
Yes.
Si ndio eh?
Yeah.
Mm.
Tumezoea kusikia ngoma nyingi sana za Bongo Flava zikiwa za sound kwa namna fulani. Hii sound yako pia ni moja kati ya sound ambayo nahisi pia inahitaji collaboration hivi na msanii ambaye yuko pale. Ni msanii gani ambaye wewe unamtazamia labda let's say kuweza kufanya naye kazi Bongo hii?
Unajua kwanza lazima tuangalie mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo yoyote ambaye anafanya vizuri, na ukiangalia watu ambao wanafanya vizuri Bongo hapa
Hivi nani anafanya vizuri Bongo hapa? Hebu tu design.
ni wengi, ni wengi.
Aha.
Kuna akina Ibra,
Mm.
Eh.
Zuchu, MBOSSO, tukiongelea new generation wakina MARIOO
New generation.
Mm.
Mm-hmm.
pamoja na mimi alhamdulillah nimeweza kuingia.
Mm.
Alhamdulillah.
Yeah.
Jipakulie nyama, unajipakulia minyama dhambi.
Bana platform bana,
Eh.
Yeah, kuna brother Mapanchi pia.
tumeingia kwenye category.
Hiyo ndio platform yenyewe sasa.
Yeah, brother Mapanchi pia.
Mm.
Yeah.
Yeah, ni mtu ambaye pia na
Yeah.
Tunamwangalia.
appreciate sana, yeah.
Mm.
Yeah, na wengine kibao ambao tupo kwenye generation yetu.
Ila wewe unatamani?
Mm.
Ndio maana nikasema yoyote nje ya generation yetu ambao tuko sisi, wapo wengi. Kuna wakina brother Alikiba, Diamond, Harmonize, wakina OMMY DIMPOZ,
Yeah.
Mm.
Mm-hmm.
yes, wote wakina Baraka Da Prince.
Okay.
Yeah.
Sawa, mwanangu, umekuwa mtu ambaye unajua sana kujielezea vizuri sana. Yaani ni tofauti kati ya wanakujaga watu hapa wanajiuma uma nini, lakini wewe unajielezea vizuri sana.
Yeah.
Kwa management ambayo uko nayo sasa hivi na ambayo inasimamia kazi zako na namna ambavyo unaona mbanga za management zinavyoendelea Tanzania, huyu katoka huku, huyu kakimbia, kashindwa kuelewana nao, vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unafikiria labda una future na hiyo management yako na labda itakusaidia kufika mahali ambapo unataka kufika?
Au unajiona kwenye lebo gani kubwa pia?
Au unajiona kwenye, au kama ukitoa lebo yako unaona kuna lebo gani inakufaa?
Yeah. Unajua kwanza naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu nimeweza kupata nafasi kwa sababu mimi ndo mtu ambaye niliwashawishi wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wanategemea wao, mimi ndo tena wananitegemea mimi niwashawishi pia wachukue wengine.
Mm.
Kwa hiyo kama nikiwavunja moyo sasa hivi basi kuna wengine mtaani pia watakosa hii nafasi.
Okay.
Yeah.
Kwa Kwa mi siwezi nikawaangusha kwa sababu bado safari yangu ni ndefu, ndo kwanza nimeanza. Umeona, kwa hiyo tuna vingi mimi na wao, tuna mengi ya kufanya na tuna mategemeo makubwa sana mbeleni. Kwa hiyo bado safari ni ndefu mimi na wao.
Ushawahi kuwa approached labda na lebo fulani hivi Tanzania hapa?
Hamna, sijawahi.
Bana wewe njoo ukikaa namna huyu bwana huyu mtafiti sana.
Sijawahi, lakini tu mameneja, si unajua? Yeah, mameneja zile ku approach. Dogo. Yaani kuna vitu fulani unakwama kwa tukifanya kazi mimi na wewe, na mimi kuna sehemu tutasogea, lakini unajua ni vyema pia waka appreciate mtu ambaye amenisogeza mpaka kufika hapa. Kwa sababu haikuwa rahisi.
Okay.
Kama yeye ameweza kuniona hapa, basi inapaswa a appreciate mtu ambaye amenisogeza hapa.
Okay.
Na nami, yeah.
Mbali na mziki wako kwenda mbele sana, lakini pia watu wanakuwa wakijiuliza platform yani ni nani? Yani
Yeah.
Na kwa nini jina platform pia?
huyu jamaa yani kwa nini imekuwa hivi?
Yeah.
Yani leo ukatusummarize hapa, yani ikawa kitu fulani hivi kidogo, afu package nzuri tu mtu akakuelewa vizuri.
Yeah. Yeah, okay. Kwanza kabisa nyuma nilikuwa natumia Breeze Nation.
Okay.
Yeah, Breeze.
Kuna uhamisho hapo, majina yametokea.
Yeah.
Ilikuwaje?
Hiyo ndio ilikuwa jina langu kabisa na song yangu ya kwanza kipindi hicho. Nilikuwa natumia jina hilo. Lakini kipindi ambacho natumia hilo jina la Breeze nilikuwa katika harakati zangu mwenyewe pia pale Mkubwa pale.
Mm.
Ni sehemu ambayo pia nilipitia.
Mkubwa na wanawe.
Yeah. Pale nilikaa kitu kama mwaka, nikaondoka pale, nikakutana na brother mmoja anaitwa Puizo hivi. Ni producer wa Maarifa sasa hivi. Yeah. Akanichukua yule nikawa studio kwake. Hapo nilikuwa natumia hiyo Breeze Nation. Sasa wakati nipo studio pale kuna wanangu wale ambao wapo mtaani pia wanafanya music. Lakini unakuta mfukoni bado hawana kitu cha kuwafanya waingie studio.
Oh no.
Kwa walikuwa wananitumia mimi kama sehemu ya kumfikia producer na kufanya naye kitu.
Mm.
Sasa siku moja walikuja watu kama watatu pale, washikaji zangu.
Mhm.
Wanahitaji kufanya kitu lakini hawana ile pesa ya kumlipa, lakini wanacho kitu kidogo.
Mhm.
Kwa nikawa nambembeleza producer ambaye yeye mwenyewe pia ananisaidia mimi. You know, yeah.
Bana wasaidie.
Yeah, hawa ni wanangu bwana
Platform
Kwa hiyo
tukote.
ikatokea hapo.
wakakuona wewe ni platform.
Yeah, akaniambia, ujue mwanangu tabia yako ya watu kukufanya kama platform ya kunifikia mimi siipendi kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nataka uiache hiyo. Kwa hiyo kutokea hapo akawa ananiita yeye platform, platform.
Mzee wa platform.
Yeah. Kwa hiyo akani bless tu nikaondoka nalo.
Okay.
Yeah.
That's nice.
So inawezekana pia wewe ukawa platform ya game yetu ya Bongo Flava kutoboa kimataifa, au sio?
Mhm.
Inshallah.
Inawezekana.
Yeah.
Ngoma yako ya Call imefanya vizuri sana na ni moja kati ya ngoma kali sasa hivi ambazo naona watu wengi wana bang nazo, si ndio?
Yeah.
Idea nzima ilitokana na nini?
Yeah. Kwanza nilikuwa namsumbua sana Bonga.
Yeah.
Yeah, kwa sababu project zangu nyingi sana nimefanya na brother Alon M. Ni project ambazo zipo ndani.
Oh.
Umeona, yes. Kwa hiyo nilikuwa natamani kupata kitu kingine cha tofauti nje na producer wangu ambaye nilikuwa nimeshamzoea. Kwa hiyo nilikuwa namsumbua sana Bonga. Ukiangalia sasa hivi ameacha kuproduce, anafanya naye music.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa namsumbua na nadhani pia ile heshima ya kutoka pamoja ndio imenibeba kidogo, kwa
Ah.
Mm.
sababu wote ni watu wa nyumbani.
Okay.
Yes, nilimfuata asubuhi ambao ndio siku ambayo tulifanya hii project.
Ah.
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi nataka tufanye kitu lakini sitaki nifanye muziki ambao nimeuzoea mimi. Umeona? Mimi nahitaji nifanye kitu cha utofauti kabisa. Kaniambia basi sawa, tuingie studio, mimi nitatengeneza beat, wewe utafanya hicho kitu chako cha utofauti. Kwa hiyo yeye mwenyewe alielewa cha kwanza. Kwa wakati anapiga chords, kodi ya kwanza, kwa mimi nikawa napita tu ile Angela, why you don't pick my phone? Akaniambia, mbona hiyo kali hiyo? Nikamwambia, sema naimba Kiingereza, umeona kibongo bongo sio rahisi.
Mm.
Akaniambia weka humo humo, pita hivyo hivyo. Nikapita, akaniambia, nikamwambia basi kama ndio hivyo itabidi nifanye kuchanganya.
Mm.
Niweke Ubongo Flava,
Code mix hapo.
Yeah.
yeah, Ubongo Flava na hizo ambazo unaongea. Kwa hiyo kutoka hapo tukatengeneza, akaniambia ujue sound kali. Nikamwambia basi tutengeneze kitu kingine. Kwa hiyo tukatengeneza tena na tena. Kwa hiyo nikaitengeneza kama package yangu ambayo management wakawa na suggest kwamba nije na EP, lakini nikamwambia bado nahitaji kuanza kuoneshea watu.
Okay.
Sina muziki huo wa kutoa EP kwa sasa hivi. Yeah, kwa after kutokea hapo nikakabidhi hizo project na ikawa mwanzo mzuri na mwendelezo mzuri kwangu.
Mm.
Yeah.
Haina noma.
Big time.
Jina lako kamili ni nani?
Naitwa Suleiman.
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 Sasa hivi tuko town kama platform, au sio?
Nam nam shakhe.
Yeah.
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 Hamna noma. Unatokea pande?
Natokea Tanga pale Korogwe.
Ah, Bonga anatokea Tanga pia eh?
Okay.
Waja leo ondoka leo mzee wangu.
Yala watuletea midundo ya mambao,
Yahe.
Yeah.
basi laha tupu humu ndani.
Burudani kabisa shekhe.
Burudani mashallah. E bana, fresh sana. Video pia nimeiona ni kali, au sio eh?
Shukrani sana.
Time yetu imekimbia kidogo, sio Rini alikuwa na lolote la kumwambia jamaa, kuna jicho fulani hivi unamwangalia.
Maana alikuwa anakusubiri huyo yani. Kasema mimi bila platform mambo yaendi. Haya, platform hiyo hapo tunakupa.
Asante. Kuhusiana na what the boy just said right now, amesema kuhusu ni kama vile amegusia relationships. Sasa nilikuwa napenda kujua kwa niaba ya the ladies out there
Yeah.
Umeona bana kwenye hiyo angle.
Yeah.
kwenye hiyo angle, platform iko na mtu ama?
Yeah. Yeah, platform ipo na mtu.
Oh,
Mapema hivi
Umeona bana?
really?
mzee wangu, mapema hivi.
Mapema.
Yeah, niko na mtu, niko na mtu ambaye nimetoka naye huko nyuma, kwa
Asubuhi tu.
Okay.
haikuwa vyema kumtupa tena kwa sababu
Kwa wale wanaweka status wala huko huko inakuwaje tena platform?
yeah, changamoto inakuwa nyingi, lakini yeye mwenyewe pia inabidi azoee tu. Niko na mtu kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah.
All right.
Safi sana man.
No need of anybody. Eh? Ushai kuhusudu kiki labda let's say unatoka na msanii fulani vya Bongo Movie ili uweze kufanya vizuri, ama skendo yoyote tu management imeshawahi kukushawishi kitu kama hicho, na wewe unaionaje?
Kwa upande wangu mimi haijakaa poa, lakini management kwanza kabisa wao walikuwa wanaamini sana kwamba kibongobongo lazima uwe yeah.
Yeah. Bila hiyo kidogo huwezi enda.
Lakini mimi na management yangu ni watu ambao tunaelewana, yani ni zaidi ya family, nje tu ya management ni watu ambao wananiangalia kila kitu, kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam sina wale ndugu. Kwa wao ndo wanakia kila kitu.
Yeah.
Kwa
Ndugu, unajua ukishafika mjini ndugu wanakuja hivi.
Oh. Eh?
Kila mtu ndugu.
Inaitwa family ile.
Yeah.
So soon mzee wangu anakuja. Ndugu wako wale damu damu.
Ndugu zangu mimi siwezi nikawakataa kwa sababu tukiongelea ndugu ni watu ambao pia wamenipa moyo sana.
Yeah.
Yes, kwa sababu haikuwa rahisi pia kumconvince mzee. Ukiangalia nilikimbia school nini, unajua, yeah, kwa sababu ya music.
Yeah.
Kwa ndugu pia wana nafasi yao na nawashukuru sana, wameonyesha moyo na kunipa nguvu kuendelea kupambania kitu ambacho mimi nakiamini.
Yeah.
Yeah, nilikuwa namjibu brother pale.
Ah.
Yes, kama nilivyokuambia walikuwa wanahisi hicho kitu kwamba muziki wa bongo bongo bila kiki, lakini meneja yangu, meneja Doze, ni mtu ambaye nadhani wengi wanamfahamu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, meneja Doze, na pia aliwaaminisha wao kwamba hapana, Platform ni msanii ambaye anajua na muziki wake ni mzuri, muziki wake utamfanya ajulikane. Kwa hiyo acha tu niacheni hiyo kazi mimi nimfikishe Platform mjini.
Yeah. Ah.
Yes.
Okay.
Sounds good. Na umeenda na dundo ili hapa. I hope ngoma nyingine kali zinakuja. Tumeona wasanii wakiachia ngoma kali moja ikifanya vizuri, EP inakuja.
Yeah.
Sijui labda
Mipango.
Nadhani hii sio ngoma yangu ya kwanza.
ngoma ziko nyingi.
Ngoma ziko nyingi.
Ngoma ziko
Zipo nyingi.
Yaani
nyingi.
Na ukiangalia mwanzo wangu, yes, ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu sijatoa ngoma mbaya.
Ni ile ambayo watu wameipokea yani kwa kishindo sana.
yeah.
Yes, ngoma zote mzee, ngoma zako zote
Yeah.
You're good.
Za Motro.
nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo hujafikiria kuachia EP ama au
Ila
Yeah, tusubiri mwakani kwa sababu pia kuna project zinakuja ambazo natakiwa ni shoot ndani na nje pia.
album kabisa?
Kwa management inapambana pia kunitengeneza kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Hai.
Yeah, kwa wasubiri.
Bana, dakika zilizobaki ni za kusikiliza ngoma.
Yeah, dakika zinakimbia sana, lakini nilitamani kujua yani maisha ya mkubwa kwa wanawe kule, mkubwa na wanawe ilikuwaje pia
Yeah. Yeah.
Alipita kule.
alipita ilikuwaje kule sasa mzee wangu kashindwana nao au ili nini kilitokea by the way, na time ambayo wewe ulikuwepo si ya moto bendi na wenyewe walikuwa ya moto.
Yeah. Ya Moto Bendi, Salam TMK.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwaje yani uliishi vipi pale? Kwa sababu
Kwanza kabisa mimi nilikuwa natamani sana kujua muziki. Nilikuwa natamani. Kwa hiyo mimi lengo langu lililonipeleka pale lilikuwa ni kufahamu muziki unahitaji nini. Kwa hiyo mimi lengo la kwenda pale lilikuwa ni kama darasa. Na nilikuwa nishajiwekea kwamba mimi kitimia mwaka mmoja tu. Kwa sababu ukifika pale wanakuambia bwana hili ni darasa. Hapa kuna wenzio zaidi hata ya 100 hivi. Umeona? Kwa hiyo sio ajabu kukaa miaka miwili, mitatu mpaka minne, sio ajabu. Kwa hiyo subira yako ndio itakufanya uweze kusogea.
Utoboe.
Yes. Kwa hiyo lakini mimi Nilienda pale kwa ajili ya kitu changu na nakumbuka alinipokea Kayumba pale.
Mm.
Yeah.
Asosie.
Yeah.
Eh.
Na namshukuru, ni mtu ambaye pia ananikubali mpaka sasa hivi.
Mm.
Na elimu, kuhusu elimu, umeishia wapi kwenye elimu?
Yeah. Nimeishia form 2 tu.
Form 2.
Yeah.
Ungependa kuendelea lakini? Au yani meaning
Acha nipambanie maisha tu.
Au umeanza kushika hela.
Eh, kaanza kushika du.
my meaning ni hivi.
Unajua kunakuwa na changamoto kwanza, yani ukishaishika hela hivi.
Eh. Mm.
Da, yani shule unaona kama unapoteza muda, ni bora utengeneze vitu ambavyo vinaweza
Mambo
Ah, sasa
kutoa.
ya shule tena
sisi inabidi tukushauri.
Lakini yeah, just
kifuani imekaa kieni, maana sio vieni, hiyo ni
Sisi inabidi tukushauri mzee wangu, inabidi urudi. Fanya juu chini.
malizana tu.
kieni.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi mzee njia ziko nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Online na vitu kaa hizo, so unaweza ukamanage time yako.
Yeah, shule ilikuwa
Maana form 2 mzee wangu pafupi
Mm.
no, yeah, shule ilikuwa nirudi mwezi wa 6 nadhani.
bana.
Mm.
Yeah, management pia ilikaa nirudi school, lakini nikamwambia no, huu ni muda wangu, niacheni kwanza.
Mm. Ukaipangia management.
Hapana, sijaipangia.
Alafu anaonekana anaipangia management mambo mengi.
Ah, sio kweli bwana.
Ameipangia management
Tea tulieni.
Sio kweli. No, no, no.
isifanye kiki.
No, sio kwamba hiyo ilikuwa ni ya Doze.
Eh. Wakati amba anakusubiria huko wanasema tusifanye
Manager Doze.
Mwana tusifanye
kiki,
Hapana,
kiki.
hatutaki kiki.
hapana, hapana.
Eh?
Shule nitarudi mwakani.
Sipangii management, lakini nimesema kwamba mimi na management ni zaidi ya family yani.
Eh. Mm.
Yeah.
Mm, mm.
Kwa walinishauri kwamba inabidi urudi school kwa sababu nje ya music mimi ni mdogo wao.
Mm. Mm.
Unaona? Yes, kwa alinishauri brother mkubwa Castro.
Mm.
Nikamwambia, "Ah, brother, hii time ambayo tumeacha, ukiangalia waliniachia kipindi cha corona kile.
Mm.
Ilikuwa kipindi kigumu."
Yeah.
Nikamwambia basi nipeni huu mwaka basi. Niweze kufanya nipeni tu mwaka niumalize.
Nimalize kwanza. Mm.
Mwakani huko kidogo hata tukisema tuingie masuala ya shule.
Mm. Sasa mwakani huko unakuta madili mzee na haya.
Lakini mi msanii akiniambia kipindi cha corona kilikuwa kigumu kwake kutoka, yani mi huwaga napata ukakasi kwa
Mm. Mm.
No, yani
sababu
Kwa nini?
ilikuwa inamaanisha kwamba
kuachia ngoma wakati watu ndo wako nyumbani, lockdown zile, watu ndo walikuwa wanapokea
Mm. Ndio ilikuwa iko vizuri zaidi.
sawa, lakini ukiangalia
mziki sana.
Mm.
ile kitu ili take over sana.
Mm.
Watu walikuwa busy sana na ile kitu.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka muifunike corona.
No, huwezi sio kwamba uifunike. Yani ilikuwa sio easy watu kukufuatilia kwa sababu ukiangalia wapo kwenye janga.
Mm. Mm. Yeah. By the way, big time sana kwa Doze.
Watu wapo.
Doze unajua ana push sana.
Yeah.
Yaani kipindi kile cha corona mimi nilikuwa naona alikuwa ana push, ana push push sana.
Yeah. Yeah. Amepambana sana.
Yani ukipush ni
Ilikuwa inafikia kipindi analala saa 12.
Alafu ilikuwa vitu vilikuwa vinaenda,
Yeah.
umeona?
vitu vilikuwa vinaenda.
Bwana, yani vitu lazima viende.
Alikuwa analala saa 12.
Mm.
Yani alikuwa halali.
Umeona bana?
Yani ikifika saa 12 ndo
Yo,
Mm.
analala ya asubuhi.
haina noma. Ibana, time yetu bana imeisha
Bado tuna mastori mengi sana lakini
Yeah, siku
na
sasa
Na
nyingine.
siku
tungeendelea.
Yeah.
nyingine bana, au sio?
Yeah.
Sawa.
Tunakushukuru sana kwa time yako bro.
Yeah, shukrani sana pia.
Hii hapa ni Bongo 255 every Monday to Friday kuanzia 7 mpaka 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Stewa George.
Da boy.
Norinho.
DJ Big Daddy on the 1 and 2. Nyuma kamera ni Jimmy. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online. Ngoma tunalirudia tena hili.
Global Publishers inakuja na ofa kabambe ya punguzo la asilimia 40 kwa wafanyabiashara wote, wale wakubwa na wadogo, katika msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo utapata nafasi ya kutangaza biashara yako Global TV Online, Plus 255 Global Radio, social media pamoja na magazeti. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 82 64 88 au 0687 09 09 31. Na ndio maana tunasema pesa kidogo, biashara kidigitali. Njoo pokea ofa. Ofa hii ni kwa ajili yako, usikose.